Angoti, niko katika chuo cha DMI na leo nimeamkia hapa. Habari zetu ni zile zile, ni kwamba tunaangalia changamoto mbalimbali ambazo zinazotokana na shughuli za bahari. Kwa ujumla, sisi tunaangalia namna gani mtu anaweza kupata elimu kupitia tasnia hii ya bahari. Leo niko na ndugu yangu na nikipiga naye story. Bana, mambo vipi my brother?
Bana, fresh fresh kabisa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Bana, wewe kwanza ni mwenyeji wa mkoa gani au mwenyeji wa sehemu gani?
Mimi mwenyeji wa Zanzibar.
Zanzibar. Hebu nipe sifa ya Wazanzibari wengi wamekuwa wakija katika hiki chuo kusomea ubaharia. Ni moja ya kitu ambacho wanachokipenda au ni kwa sababu wani wengi wanakuja kusoma?
Asili ya Zanzibar ni maji mzee. Pande zote za Zanzibar zimezungukwa na maji, kwa hiyo ni hobi hata mtoto mdogo kabisa, yani michezo yake katika bahari. Lakini sasa kumtengeneza kuwa professional ndio huwa sasa unamconvince kuja chuoni anasoma ili sasa awe sio mtu tu ambaye anaweza kuogelea tu maji, ni baharia ambaye amesoma. Mabaharia wapo aina mbili. Kuna baharia ambaye amesoma darasani kwa maana ana vyeti kabisa anatambulika, na kuna baharia ambaye anafanya kazi za bahari, ni baharia lakini hajasoma. Kwa hiyo ili sasa kumtengeneza katika ile professional ndo tunamleta hapa aweze hata kuajirika.
Kwa ufahamu wako wa kitaalamu ni vitu gani ambavyo vinapelekea meli kuzama?
Kuna sababu tofauti tofauti ambazo zinapelekea meli kuzama. Moja, meli zinatakiwa ziwe zinapelekwa doki kwa wakati. Napozungumza doki maana yake ile service. Meli zinatakiwa labda ziwe zimeenda service kwa wakati. Lakini sio kwa sababu meli labda ni meli labda ya biashara, umeona kwamba unaingiza tu kila siku unapata income, hata ule muda wa kwenda kufanya service unapitiliza, wewe bado tu kwa sababu unapata kitu chochote, ile nayo pia inakuwa ni mbaya kwa sababu muda wake unakuwa tayari umeshafika. Hiyo moja. Lakini la pili ni sababu nyingine tu za kitaalamu ambazo hata pengine na sana sana hizi meli za mzigo, huwezi kusikia meli ya abiria imezama, ni nadra sana. Sana sana utasikia meli za mizigo zimezama. Kwa nini? Kwa sababu uzembe huwa unafanyika. Uzembe unafanyikaje? Moja, katika upangaji pia wa mizigo. Unapanga mzigo unakuta labda meli imelist upande mmoja, labda pengine port side. Bosi ndio unashughulikia yale masuala pale upangaji, lakini utoe taarifa kwa kapteni kama labda meli imelist. Lakini pia overloading, mzigo unakuwa mkubwa tofauti na tani ambayo unatakiwa pake katika meli. Na vile vile unakuwa ni hatari, una risk mpaka kupelekea meli kuzama. Kwa hiyo kuna sababu nyingine za uzembe, lakini kuna sababu nyingine za changamoto ambazo zile ambazo za kibinadamu na kwa zipo nje uwezo unakutana nazo baharini. Lakini asilimia kubwa ukichunguza ajali zetu hizi zinakuwa ni uzembe unahusika mara nyingi sana.
Ulikuwa na lipi la kuwaambia ndugu jamaa na watu wengine ambao wanaofuatilia chaneli hii ya Safiri Salama na Merikebu?
Safiri Salama na Merikebu ni chaneli nzuri na watu wanatakiwa wafuatilie kwa sababu wanajifunza mengi. Ni channel ambayo inatoa elimu ya kibaharia. Na pia inashauri hata kama mtoto anatakiwa kuja kusoma baharia, ukiingia katika hii channel maanake unapewa zile njia jinsi gani unaweza kuja kujiunga hapa chuoni ukapata elimu na ukawa baharia ambaye unaajirika na hata kuweza kuhifadhia familia yako.
Bana, mimi nashukuru Mungu sana na nilikuwa na ndugu yangu amezungumza mambo mengi ya kibaharia, lakini nafikiri kuna namna ambavyo utakuwa umeelewa. Karibu kwa wakati mwingine. Hii ni Safiri Salama na Merikebu, tuko na nyinyi wakati wote, tutakuwa tunafika maeneo mbalimbali kuangalia changamoto mbalimbali zinazoendelea. Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuwafanya watu waendelee kuelimika, waendelee kuelewa tasnia ya bahari ni nini. Karibu sana.